Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar, wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar الشفيع المشفع في المحشر، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ما اتصلت عين بنظر وسمعت أذن بخبر. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لقد سررت جدا بلقاء الوجوه الطيبة النيرة المباركة، فأقول أنا لكم مرحبا بكم، فأنا والدكم أمامكم، أريد أن أشرح لكم بعض الكلمات وأنصحكم نصيحة لعلها تفيدكم في مجالكم التعليمي هذا، كما تنفعكم في حياتكم الممدة إن شاء الله. سائلين المولى تبارك وتعالى العلي القدير أن يعلمكم علما نافعا وأن ينفعكم بما علمتم. Wapenzi wanangu, watoto wangu, na furaha kukutana na nyinyi katika kikao hiki. Malengo na makusudio ni nasaha fupi ndogo itakayotolewa kuhusu umuhimu wa jambo hili la kusoma. Tukizungumzia kusoma, ni neno zuri, neno la kusoma, kwa sababu dini yetu amri yake ya kwanza imesema soma, au sio? Aya ya kwanza katika Qur'ani iliyoshuka ni aya gani? Naam habibi.
Iqra bismi rabbika alladhi khalaq.
Bismillahir Rahmanir A'udhu billahi minash shaitani rajim.
A'udhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
Bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Iqra bismi rabbika alladhi khalaq.
Naam.
Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram. Alladhi 'allama bil qalam. 'Allama al insana ma lam ya'lam.
Jazakallah khair wa barakallahu fik. Hii ndiyo aya au amri ya kwanza katika maisha ya Muislamu. Jambo la kwanza ameamrishwa na Qur'ani akiambiwa iqra. Na ndio kuna wanavyoni leo umma wa Kiislamu wanaita ummatu iqra. Huu ni umma wa kusoma. Huu ni umma wa kusoma. Haikuja amri ya kwanza kuswali wala kufunga wala kutoa zaka wala kuhiji, lakini amri ya kwanza ya Muislamu aambiwa iqra. Ni fiili gani iqra? Fiilu amri. Fiilu amri inalazimisha nini? Kufanya kitendo, si ndio? Kwa hivyo waambiwa iqra, fala budda lilmu'min an yaqra, fa alayka an taqra. Ukiwa wataka kuwa Muislamu mzuri lazima ufanye nini? Usome. Subhanallah, katika amri hii ya kusoma Allah akaitaja nini? Allama bil qalam. Allama bil, amefundisha kwa kutumia nini? Kalamu. Hapa nina swali, hii kalamu ukiangalia ina uzito gani? Weight yake ni ngapi? How many grams? Na nani atajaribu aona hii kalamu ina? Naam habib. Qum. Qif. Naam. 3 grams. Only 3 grams, eh? Mwingine, kuna mwingine labda anaona hapana. Nani mwingine? Banati, faladhati, akbadi, eh? Naam. 75 grams? Hii ni kalamu? Hebu inue kalamu yako kidogo hivi, angalia uzito wake.
Ina gramu ngapi Sheikh? 10. 1 point something. Asante. 3 2 1.5 3 2 5. Naam. 1 gram. Kwa tulivyozungumza, ina maana kalamu ni kitu kidogo sana, au si ndio? Mpaka kuna wengine wamefikia kalamu ina gramu 1, si ndio? Kwa hivyo kalamu ni kitu kidogo sana. Lakini angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja kalamu katika Qur'an, bali kwenye aya nyingine ameapa na kalamu. Nani atanisomea? Kwenye sura nyingine Allah ameapa na kalamu. Naam, mimi nitaka wasichana nyinyi mmejibu sana, wale wenzenu mnawadhulumu nyinyi. Nafikiria ati hawajui, wajua. Mara. Naam. Huko nani atatusomea aya Allah ameapa na kalamu? Naam, bismillah.
Simama, simama.
Simama binti, kifi. Naam.
Toa sauti, sauti.
Naam. Barakallahu fik, jazakillah khair. Nun wal qalami wama yasturun. Allah anaapa na kalamu. Wal qalami, anaapa na kalamu, wama yasturun, na zinazoandikwa. Angalia Qur'ani, ingesema kalamu peke yake kungetoka watu wakasema siku hizi haitumike kalamu, kompyuta, si ndio? Lakini Allah asema wama yasturun, chochote kitakachotumiwa kufanya nini? Ina maana kuna vitu vingine vitatokea baada ya kalamu, vimekuja havijakuja. Allahu akbar, hadha kalamullah, haya ni maneno ya Allah. Swali langu ni hili, Allah yuapa na kalamu. Allah anapoapa na vitu, ina maana vitu vile ni vikubwa. Allah ameapa na mbingu, as-samaa, Allah ameapa nayo. Nani atanisomea? Naam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج.
Ahsant, jazakallah khair. Was-samai dhatil buruj, Allah ameapa na mbingu. Allah ameapa na ardhi. Nani atanisomea aya Allah yuapa na ardhi? Naam.
والأرض. بسم الله الرحمن الرحيم. والأرض ذات الرجع.
Na
والأرض ذات الرجع.
wal ardhi,
ذات الرجع.
mmekubali hiyo? Nani atanisomea aya nyingine inayoapa na ardhi? Banati, simuwashinde hawa kama vile mara ya kwanza, si ndio? Score goli ya pili. Aya nyingi zimeapa na ardhi. Ahsant. Naam, binti.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والأرض وما طحاها.
Wal ardi wama tahaha. Naam, ahsant, jazakillah khair. Allah ameapa na jua. Nani atanisomea aya Allah yuapa na jua?
بسم الله الرحمن الرحيم. والشمس وضحاها.
Washamsi wa duhaha, luhaha. Barakallahu fik, ahsant, jazakallahu khair. Allah ameapa na mwezi. Naam.
والقمر إذا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والقمر إذا تلاها.
Ahsant, jazakillah khair. Wal qamari idha. Utakuta vitu vikubwa vikubwa Allah ameapa navyo. Jua lina ukubwa kiasi gani? Mbingu ina ukubwa kiasi gani? Ardhi ina ukubwa kiasi gani? Lakini Allah akaiweka kalamu kwenye kategori ya mbingu na ardhi, na hali ina udogo wa gramu 1.
Tuko pamoja? Mwanielewa? Vitu vikubwa, mamillions ya grams, ikaunganishwa na kalamu yenye gramu moja. Nani atanipa hikma yake? Twafaidika somo gani hapa? Kalamu kuwekwa sawa na mbingu na ardhi na jabali na mwezi na jua. Wapata somo gani hapa? Naam. Asante.
Kitu kidogo kina thamani kushinda kitu kikubwa.
Kitu kidogo kina thamani kushinda kitu kikubwa. Lakini hii haikupewa thamani zaidi, imewekwa pamoja. Kwa nini iwekwe kalamu kwenye kiapo kama jua, kama mwezi, kama mbingu ziko pamoja? Twafaidika na nini?
Faidika kwamba elimu ni lazima.
Ahsant, barakallahu fik ya rajul. Masmuka alkarim? Said Abdul Latif. Mi upenda watu wa kufikiri. Tulikuwa barabarani nawaambia Sheikh Seif, upungufu wa umma wetu wenye kufikiri wamekuwa wachache, na sisi twataka tuzalishe watu wa kufikiri, kwa sababu maendeleo yote yanatokana na nini? Na fikra. Ahsante. Kwa kuwa kalamu ndiyo chombo cha elimu, tumesoma nyuma, allama bil, tumeelewana? Kwa kuwa kalamu imebeba elimu, ikaonyeshwa elimu ni kitu kikubwa kama vile jabali, mbingu, ardhi. Tuko pamoja? Allah ameapa na jabali, ameapa na ardhi, ameapa na mbingu, ameapa na mchana, ameapa na usiku, ameapa na jua, ameapa na mwezi, akaapa na kalamu, kuonyesha kwamba kalamu ina umuhimu mkubwa kama vile umuhimu wa mbingu na ardhi. Kalamu ina umuhimu mkubwa katika maisha yako kama umuhimu wa jua na mwezi. Kalamu ina umuhimu mkubwa kama umuhimu wa nyota katika maisha yako. Tumeelewana? Nani anaweza kunielezea umuhimu wa kalamu? Au fikiri kidogo tu. Brainstorming, kamua ubongo kidogo. Taasiru dhihn. Kwa ufupi, hii kalamu yatumika katika maisha yako yote, si ndio? Hata kupatikana wewe, baba na mama walipooana walisaini kutumia nini? Cheti chao, sio? Wewe ukizaliwa, birth certificate imesainiwa kupitia shule uliposajiliwa, ulisajiliwa kupitia wewe. Masomo unaosoma unasoma kupitia kila certificate utakaoipata itasahihishwa masomo yako kupitia kalamu, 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 kila kitu chako. Hata fungwa jela, jaji atapitisha na nini? Na kalamu, au sio? Kila kitu leo chabebwa na, tuko pamoja. Hii kalamu ndogo imekubeba wewe kama ardhi ilivyokubeba. Kalamu ndogo imekubeba wewe kama mbingu ilivyokubeba. Kuna vitu fulani, mvua, miangaza ya jua inatoka mbinguni huko ndio inatengeneza chakula chako. Sasa vile faida unaipata kutoka kwenye hivi vitu vikubwa ndiyo faida unaipata kutokana na kalamu. Lakini la mwisho niwaambie watoto wangu, pale sokoni kuna watu hubeba kilo 50, 70 za viazi, gunia la viazi kilo 70, au sio? Wafikiria yule hataki kukaa ofisini na yeye, unasemaje? Una shida gani? Na kalamu yake andike. Kwa nini aende akabebe mzigo? Hataki kukaa kwenye kiti akafanya kazi za baridi, AC nampiga vizuri, kiti kinazunguka, hataki. Naam? Mbona ameshindwa kukaa ofisini abeba mizigo mpaka wamuona anatetemeka, beba gunia miguu, wasema mzee anaanguka huyu. Lakini kwa nini afanya vile? Watarajia sababu nini? Nani atajibu? Naam.
Mama.
Naam. Hakusoma. Ina maana aliitupa kalamu udogoni, kalamu ikamtupa ukubwani.
Tumeelewana? Aliikataa kalamu, kataa kubeba kalamu ya gramu moja, akaona shida, mambo ya kusoma tabu tu bwana, mzee bwana, mimi siendi shule. Akakataa kubeba kalamu ya gramu moja. Sasa abeba gunia la gramu elfu ngapi? Gramu la mia ngapi? Kilo 70 ni gramu ngapi? Naam? Naam? 70,000 grams. Ameshindwa kubeba 1 gram udogoni, sasa abeba 70,000 grams ukubwani. Tumeelewana? Ipi shida, kubeba gramu moja, kubeba gramu 70,000? Naam? Sijaelewa, nasikia wengine wasema gramu moja shida. Nasema kubeba gramu moja na kubeba 70,000, ipi shida zaidi? Tabu. Lakini wakati gani mtu atabeba gramu 70,000 kwa lazima? Alipoikataa kuibeba 1 gram. Sasa unapokuta kalamu imetajwa kwenye Qurani, si kutajwa tu hivi hivi, ina maana mzito sana katika maisha yako. Kama Waislamu tuambiwa na Qurani, ikamateni vizuri kalamu, kwa sababu kalamu ni elimu, si ndio? Waallama bil qalam. Ina maana kama waelezewa wewe ukitaka maisha. Ndiyo mwanachuoni mmoja akasema, man arada dunya fa alayhi bil ilmi. Andika maneno mazuri. Man arada dunya fa alayhi bil ilmi. Man arada dunya fa alayhi bil ilmi. Wa man arada al-akhirata fa alayhi bil ilmi. Wa man arada al-akhirata fa alayhi bil ilmi. Wa man arada al-akhirata fa alayhi bil ilmi. Wa man arada kilahuma fa alayhi bil ilmi. Wa man arada kilahuma fa alayhi bil ilmi. Mwenye kutaka dunia ajitahidi kwa elimu, kwa sababu iko elimu ya dunia. Anayetaka akhira ajitahidi elimu. Mwenye kutaka dunia na akhira ajitahidi kwa nini? Elimu. Sababu ya maisha yote ya duniani na akhira yanatengezwa sana na kupitia elimu, kwa sababu Allahu tabaraka wa taala katika Qur'ani yasema watu watakaowanyanyua daraja za juu, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah anawanyanyua daraja wale ambao amewapa imani na elimu. Wewe ukawa na imani lakini huna ilmu, basi umekosa ilmu sehemu ya daraja. Lakini utakapokuwa na imani mzuri na elimu mzuri, Allah atakunyanyua juu. Tumeelewana? Kwa nukta hii ya kwanza tumeonyesha umuhimu wa elimu, kwa sababu Allah tabaraka wa taala ameiweka kalamu kwenye kategori moja na vitu vikubwa kama mbingu, ardhi, jua, mwezi, mchana, usiku, majabali. Allah akasema nun wal qalami wama. Tuko pamoja? Nukta ya pili, kwa nini tujitahidi kusoma? Nukta hii kabla sijaanza kuizungumza, nataka mkae vizuri, alafu tuseme maneno haya pamoja, tuwakumbuke kwa dua wazazi wetu. Tukisema kila mmoja aseme, tusemeni pamoja, Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Rabbighfirli wali walidayya Warhamhuma kama rabbayani saghira. Rabbighfirli waliwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Hii ni dua tunaombea nani? Kwa nini nichegue tuombee wazazi wetu dua? Kwa mapenzi ya wazazi waliotupenda. Wallahi hakuna mtu anayekupenda zaidi kama mzazi wako. Na ushahidi wa mapenzi ya wazazi ni kule kutuleta sisi mashuleni tusome. Hii ni dalili kubwa kuwa wazazi watupende sana. Kule kutuwekea mazingira kama haya, wewe kwa umri wako huu ukaambiwa sitaki unisaidie kwa chochote ila ukabebe elimu kule shuleni. Wajua kwa nini? Mzazi anavyokupenda anafanya kila sababu, vitu vyake vyote kila kitu chake ukipate wewe. Mzazi anafanya kazi kwa bidii ili kukuwekea pesa za kutosha, kujengee nyumba, anunue shamba, afanyeje, zote asema hii ni mali ya mtoto wangu. Lakini kitu kimoja mzazi ameshindwa kukupa wewe elimu. Hata akiwa nayo, mzazi wako ni profesa, hawezi eti akifa wewe ukawa profesa. Itawezekana? Hukusoma, mzazi alikuwa daktari, mara baada ya mzazi kufa, yule daktari ankufa, mwanawe amerithi, siku hizi ndiye dokta. Itawezekana? Eh? Haiwezekani, eh? Mali anaweza kurithi? Hawezi? Aweza kurithi nyumba yake, eh? Shamba, gari, kila kitu chake aweza kurithi, isipokuwa nini? Elimu ndicho chombo hakipatikani ila kwa bidii ya mtu mwenyewe. Sasa mzazi kwa kuwa akupenda ataka upate mpaka elimu yake, au na elimu hata kumshinda, inabidi akulipie fees, akutengezee mazingira yote ya kusoma, kwa sababu ataka wewe usikose kitu. Usiwe na gari ukakosa elimu, usiwe na nyumba ukakosa elimu, usiwe na shamba lake ukakosa elimu. Asema ni lazima mtoto wangu aipate elimu. Kwa ajili hii kuwa hawezi kukupa elimu ila usome, ndio akakubali kukuleta wewe shuleni. Lengo ataka upate vitu vyote kwake. Wanatupenda hawatupendi? Naam, wanatupenda sana wazazi, au sio? Wewe waombea Mungu, lakini wazazi wako Baada ya swala ukisikia adhani, ukiitikia dua ya adhani, Ukiamka, unapochukua udhu, unamkumbuka mzazi? Naam. Nataka siku tukienda nyumbani kila mmoja ambusu mamake na babake. Tumeelewana? Kila mmoja, kwa sababu hakuna mtu anayekupenda katika kuliko mzazi wako. Ameona anaweza kukupatia kila kitu, ila elimu maskini hawezi kukupatia. Angeweza pia kukulisha elimu, angekulisha, si ndio? Lakini ataweza kukulisha elimu? Hawezi. Sasa elimu iko wapi shuleni? Yuko tayari uje usome ili usiikose elimu. Tumeelewana? Nasema hivi kwa sababu mara nyingine shetani anaweza kukwambia, tabu tu, angalia huyu mama nileta huku, wenzangu mjini huko sijui wafanyaje, angalia TV afanya nini, yuwafanyaje, mimi nimewekwa hapa. Lakini wallahi yule alokuleta hapa akupenda sana, kwa sababu amejua ile TV ni yako, ile nyumba ni yako, kila kitu kule ni chako, lakini elimu si yako, ni ya shule. Mpaka uende wapi? Tuko pamoja? Tuwaombee wazazi Allah. Kuna bwana mmoja, kijana mmoja alikwenda kwa Sheikh, akamuuliza, hal ana minas salihin, mimi ni katika watu wema shekhe? Nani atakujua kuwa ni salihin au si salihin? Yule shekhe akamwambia, Hal tad'u liwalidayka, wewe unao tabia ya kuwaombea wazazi wako? Akamwambia naam, mimi huwaombea dua wazazi. Akamwambia in kunta tad'u lahuma fa anta minas salihin, ikiwa una tabia ya kuwaombea dua wazazi, wewe ni mtoto mwema. Liqauli nabii sallallahu alaihi wasallam au waladin salihin yad'u lahu, kwa maneno ya Mtume asema katika mzazi atakaofaidika na amali baada ya kufa, idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min thalath, sadaqatin jariyah au ilmin yuntafau bihi au waladin yad'u lahu. Akifa mwanadamu amali zake zinakatika ila tatu: sadaka ya kudumu, kufanya sadaka ambazo ni za kuendelea kama hizi, kujenga madrasa, msikiti, kisima, kitu ambacho kitaendelea, au elimu itakayonufaisha watu. Ya tatu, au awe na mtoto mwema. Mtoto mwema yuko vipi? Rangi ya bluu? Yad'u, mtoto mwema ni yule atakayewaombea wazazi wake dua, huyo ndiye mtoto mwema. Kwa hivyo elimu, nukta ya pili yangu ni kwamba vitu vyote mtu aweza kurithi kwa wazazi wake isipokuwa nini? Ni kuonyesha elimu ni kitu muhimu, lazima kila mtu akitafute. Huwezi kukipata nyumbani. Jitoto lipumbavu, jivivu, halitaki kufanya kazi, babake afanya biashara, ni kulala tu. Kuna watoto wengine wavivu, si ndio? Sio kama hawa Taufik. Watoto wa Taufik mashallah wana bidii, si ndio? Mbona mcheki? Wana bidii. Kuna watoto wengine mpaka wazazi wasinywa na wao wavivu. Kuna baba mmoja alikuwa mfanyibiashara mzuri, lakini jitoto lake ni kulala tu, halitaki hata kumsaidia babake. Siku moja yule baba amekasirika, ashakuwa mtu mkubwa, lakini hafanyi kazi yote. Akawaambia wafanyikazi wake, leteni ngamia, pakieni biashara zote tofauti tofauti, mchele weka ndani, sabuni, nini nini. Akaenda akamwamsha, sani mwiteni aje hapa. Kaja. Haya, chukua huyu ngamia kauze mashambani huko, ukimaliza uweke mzigo mwingine uuze. Hakuzoea, akatembea na ngamia, mara nchoka, Sikia njoo mimi, Yeye ni hapa tu, Sawa. Ikabidi atafute mti mzuri, akamfunga ngamia, akaenda akalala. Alipolala mara karibu na yeye asikia msituni kule, akashtuka. Aliposhtuka akamwona mbweha. Sio mjua mbweha? Lakini haliwezi hata kutembea, limekonda, limelala pale, maskini, mguu mmoja umvunjika. Kwa kuwa yeye ni mtu wa kula, kwanza akafikiria huyu mbweha atakula nini? Manake akili yake yote ni ya kula tu, Huyu mbweha anakula nini hapa? Maskini, mgonjwa, amezeeka, hawezi hata kutembea. Hajamaliza kufikiri, akamwona simba yuaja na mnofu wa nyama pa kwenye mbweha pale, akatupa. Huyo simba akaondoka. Mbweha likajivutavuta, likaanza kusema, simba ni adui ya mbweha, lakini amemletea nini? Chakula, kwa sababu ni riziki yatoka kwa nani? Nishapata jibu, sifanyi tena, siuzi. Akafungua ngamia haraka haraka, akarudi na mizigo yake kwa nani? Kwa babake. Mara baba mwana amekuja na kuna nini? Asema kuna issue kubwa mzee, wacha nikuelezee, big issue. Haya, tuambie nini? Asema baba, hakuna haja kunisumbua mimi kufanya kazi, riziki inakuja tu bwana. Nimemwona simba akimletea nani? Mbweha chakula. Simba na mbweha maadui, lakini ni riziki amemletea. Itakuwa mimi hapa nyumbani bwana, chakula itakuja tu riziki. Baba akamwambia, mpumbavu wewe, kwenda, Mimi nimekutuma wewe uwe simba ulishe wengine, sikukutuma uende kuwa mbweha kungojea kulishwa mzoga wewe. Kwenda toka na mzigo wako kauze. Kwa hivyo kuna baadhi ya watoto maskini wamejidanganya kujiona pengine nyumbani kipo chakula, Baba kuna kila kitu, gari iko, sijui shamba tuko nayo, nyumba tuko nayo. Sasa mimi hapana. Maisha yako ni yako wewe mwenyewe. Wa alaysa lilinsani illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yura. Allah anavyokuhimiza ni wewe ufanye bidii yako. Tumeelewana? Kwa sababu Allah ataka kuangalia utendaji wako utafanya nini. Sasa mzazi kwa kujua mwanangu huyu atakwenda kuulizwa siku ya Kiyama, umefanya nini? Ulikuwa duniani ukifanya mazuri gani? Kwa sababu maisha yote haya tunaoishi sababu ni moja tu. Kwa nini tumeletwa duniani kuishi? Kwa sababu moja tu. Allah amesema khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum. Hii ndio sababu ya sisi kuishi, kuangaliwa ni kina nani watakuja kufanya mazuri. Wewe utakuwa daktari utibu watu, huyu atakuwa imamu ataswalisha watu, huyu atakuwa mwalimu atasomesha watu, huyu atakuwa injinia atajengea watu, huyu atakuwa mkulima mzuri ataleta maziwa kwa watu, huyu atakuwa hivi. Kila mtu Allah ataangalia mazuri yake siku ya Kiyama. Kama ulikuwa mvivu utamwambia mimi nilifanya nini Allah? Allah siku ya Kiyama atamuona ni nani alofanya vitu vizuri, na hawezi kufanya vizuri mtu aliye mvivu. Tumeelewana? Tuko pamoja? Kwa hivyo ni muhimu katika maisha sisi tujue hii elimu. Sababu ya kusomeshwa udogoni ni kulelewa ili tuwe wazuri ukubwani, kwa sababu huwezi kupata mazuri ila upitie tabu, au sio? Haiwezekani kupata mazuri bila ya kupitia kwenye tabu. Imamu Shafi rahimahullah aliulizwa, ayyuhuma afdal alfitnatu an-ni'matu au alfitna, mambo mawili lipi rahisi bora, kupewa neema au kupewa mtihani? Akasema la ni'mata illa ba'da alfitna, hakuna neema ila kwanza upitie kwenye nini? Mtihani. Tumeelewana? Huwezi kupewa driving license ila kwanza utakwenda kwa testi, si ndio? Huwezi kupewa certificate ila utakaa kwenye nini? Mtihani, au sio? Usitarajie wewe kupata mazuri bila kutoa jasho, hapana. Lazima kwanza utreniwe kupata tabu ili ufikie kwenye raha. Na vipi tutakuwa wazuri? Namalizia, najua nyinyi huwa mmechoka, mtaki kuambia maneno mengi, si ndio? Haya maisha ni bidii, maisha ni mashindano. Kule mbugani kwenye wanyama pori, mmewahi kwenda kutembea kule? Naam. Kule kuna wanyama mfano wa simba na swara au chui na swara. Swara yuwakimbia sana. Kwa nini swara ajifundisha kukimbia sana? Nani atanieleza sababu? Naam. Naam. Asante. Kwa sababu ya kulinda uhai wake, au sio? Ajua nisipokuwa na mbio nitakuwa kitoweo, si ndio? Nikiwa sina mbio nitakuwa kitoweo, nitakuwa chakula cha nani? Cha simba. Kwa hivyo akimbia sana ili kuokoa maisha yake asikamatwe na. Lakini simba pia yuakimbia sana. Kwa nini? Kwa sababu ajua asipopata swara atakufa. Kwa hivyo maisha kwa pande zote mbili watu lazima wawe ima wakimbia shari au wafukuza kheri. Umenielewa? Hii ndiyo motivation uwe nayo katika maisha yako. Lazima uwe na kitu kinaitwa at-tahfiz. Tahfiz ni motivation, kule kuwa na motisha. Wewe uwe na motisha wa kufanya vizuri, wasoma, kwa sababu nikisoma vizuri nitapita vizuri, nitakuwa rahisi kwenda chuo kikuu.
Una bidii ya kusoma vizuri, kwa sababu nisiposoma vizuri nitafeli, nikifeli nitakwenda kubeba kilo au gramu 100, gramu 70,000. Wakimbia shari, wafukuza nini? Heri. Haya ndiyo maisha yako. Lazima uwe na chaguo hili moja katika haya. Unawaona watu, kuna vijana pale mtaani kwenu, kuna vijana ukiwaona wewe wasikitika, si ndio? Wengine washakuwa watu wazima, hata akizungumza oe oe, haogi, mchafu mchafu, Yule wafikiria nini? Hakufikiria mbio, alirelax. Hakukimbilia kheri wala hakukimbia nini? Kwa hivyo ameingia kwenye matatizo. Sasa wale tunaoona kwenye mitaa yetu iwe ni masomo kwamba hii dunia lazima tuwe na bidii, kwa sababu Allah asema liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, mimi lazima niwe mzuri zaidi. Kwa nini sisi Waislamu tukaletewa aya hii? Kwa sababu wewe Muislamu, Qurani imekwambia wewe ni mtu bora zaidi, ni mzuri zaidi. Kuntum khaira umma ukhrijat linnas, wewe ni umma bora zaidi. Kwa kuwa wewe ni umma mzuri zaidi, watakikana ufanye vizuri zaidi. Ni aibu sisi Waislamu tusipokuwa wazuri katika chochote. Kwenye biashara si wazuri, wanafunzi wawe si wazuri. Kukitoka shule 100 yetu ya Kiislamu iwe hakuna, sisi tutakuwa ni aibu, kwa sababu sisi ndio twenye vasi hii, aya hii inayosema liyabluwakum ayyukum. Kwa hivyo ni kila mtu awe mzuri zaidi, kila unachokifanya kifanye vizuri. Sisi Waislamu si watu wa kufanya, sisi ni watu wa kufanya vizuri zaidi. Tumeelewana? Mimi nataka nikiondoka hapa leo nimwachie motisha hii, kila mmoja wenu pale anapolala aandike vizuri zaidi. Whatever you do, do it well. Unachofanya ukifanye vizuri. Usiwe muhimu, muhimu kufanya, muhimu kusoma. Hapana. Wewe, sisi angalia Qur'an. Kwenye kufanya imetuambia ahsanu amala. Kwenye maneno kuzungumza, Qul liibadi yaqulu allati hiya ahsan. Allah amwambia Mtume, waambie waja wangu wakizungumza wazungumze maneno ahsan, bisigati at-tafdhil, waseme maneno mazuri zaidi. Wakisema waseme maneno mazuri zaidi. Wakifanya ahsanu amala, wafanye matendo mazuri zaidi. Hata imani yao, takwa yao, Allah kusema mzuri ni yule ambaye kwamba ananiogopa mimi. Hapana, asema inna akramakum indallahi atqakum, ni yule mcha Mungu zaidi. Umeona, sisi twatakikana tuwe wazuri zaidi, tusiwe wazuri. Ni aibu sisi tukiwa wazuri, kwa sababu Qur'ani yetu yatuambia sisi ni wazuri zaidi. Kuntum khaira umma, nyinyi ni umma mzuri zaidi. Tuko pamoja? Sasa nasema kuanzia leo kila mmoja achukue kwamba title yake ni nzuri zaidi. Tumeelewana? Tuondoke katika ule uswahili si haba, si ndio? Vipi hisabu vipi kwenye maths? Si haba. Si haba, safari nilikuwa na C minus. Ukiulizwa hili si haba. Hakuna mambo si haba si haba. Sisi ni wazuri zaidi, lazima vitendo vyetu viwe vizuri zaidi. Tumeelewana? Nafikiri huu ndio ujumbe wangu wa mwisho nitakaoachia. Sote tuseme tutafanya vizuri zaidi insha Allah.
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 Tutakuwa wanafunzi wazuri zaidi insha Allah.
Tutakuwa wanafunzi wazuri zaidi
Tutakuwa watoto wazuri kwa wazazi zaidi insha Allah.
Tutakuwa watoto wazuri kwa wazazi zaidi insha Allah.
Na mimi nawapenda zaidi insha Allah. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam.